Thank you. Twende katika kitabu cha Waebrania kifungu ni cha 11. Waebrania kifungu ni cha 11. Naendelea kushukuru Mungu kwa vile ametuwezesha kuwa na ibada hii. Mara nyingi nikijiandaa najiandaa kwa Kizungu. Kisha nikija hapa naona akina Shosho nasema lazima nigeuze niende Kiswahili. Na Kiswahili sio rahisi. Ndugu zangu, Kiswahili sio rahisi. Nataka uwe na uzoefu mwingi ili uweze kufikia watu na hicho Kiswahili. Lakini hata hivyo naomba Mungu anitumie ili tuweze kufikiwa na neno lake la ajabu. Praise the Lord. Tuweze kuomba basi. Na kuomba Bwana neno lako lifunuliwe kwetu. Leo kuna jambo nzuri ungependa kutujuza. Na kwa hiyo Mungu wa mbinguni, masikio yetu na yasikie. Mioyo yetu Bwana na ifunguke kupokea neno njema la baraka na neema. Na fungua macho tuyatazame mambo katika ulimwengu wa kiroho. Tuelewe Bwana uzuri ambao umetuletea. Bwana wa baraka na ulinzi wote. Tukuzwa na inuliwa, twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ningependa basi kutuletea neno kutoka kitabu cha Waebrania kifungu cha 11, kuanzia kusoma tu verse moja pekee, verse 6. Only verse 6. Hivi ndivyo neno lasema katika Biblia zetu za Kiswahili: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. The idea hapa ni kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu huwapa tuzo au thawabu wale wamtafutao. Praise the Lord. Watu huongea mara nyingi kuhusu imani. Imani, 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 imani. In the New Testament, neno imani liko na tafsiri mbili au zaidi. Imani ya kwanza ni ile imani ya mafunzo ama imani ya doctrine zetu. Kivyo tunaweza kusema bila kufanya ubaya kuwa hii ndiyo imani yetu kama AIC. In fact, kama mko na hiyo, kama mko WhatsApp ile group ya family, kama mko WhatsApp ile group ya family, ile flyer nimewatumia kule, ile flyer nimewatumia, kuna imani ya AIC imeandikwa hapo. Kuna imani ya AIC imeandikwa hapo. Na hapo fungua utaona imani ya mitume. The Apostles' Creed. This is what it says. If you are together with me. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa na akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, yani the Universal Church, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu kama AIC. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya imani, our doctrine, our creed. This is what we believe. Na wanaposema many have left the faith, especially Paulo na Yohana, wanasema kuna wengi wamepotoka na mafunzo yapi? Na mafunzo haya. Asifiwe Yesu Kristo. Hii mic imeanza kulala. Thank you. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri ya kwanza ya imani. Tafsiri ya pili ya imani ni ile ono, your way of life. That's what we'll talk about today. It is something you practice. Kwa sababu watu wengi wanadhani imani ni kubebwa tu na kitu. Si kubebwa, ni attitude, ni mwelekeo wa mawazo yako na kwa hivyo mwelekeo wa maisha yako. Faith is something we cannot live without. All people exercise faith. It may not be faith in God.
Even though they may say they have faith in God, but they exercise faith in something. Hata ma-atheist wana exercise faith. Kwa sababu gani? Kwa sababu no one has complete knowledge in everything. In one way or another. Ukiamka asubuhi, utoke nje, ufanye kazi, matumaini yako yote ni onyesho ya imani yako. That's the second meaning of faith. Watu wengi wanaamini kuwa kulingana na ujuzi wao leo hawatarudi nyumbani bure. That is faith. Watu wengi wanaamini kuwa kulingana na vile serikali imejipanga hawatakosa mshahara juma hili linakuja. Pale kwa ofisi tumesemezana, kuna mmoja tu amesema wale ambao mmeajiriwa, najua wakati wenu mmeanza kuwa mzuri, maana mtapokea nini? Mishahara. Wale ambao wamekuwa wakifanya kazi the whole of this month, they have faith. This coming week they will be what? They will be paid. That is faith. Lakini kuna jambo ambalo tumepewa wote kama Wakristo. That is faith in God. Na inafaa kuinform our going out, our coming in, our sleeping and our waking. Ina inform ukiwa Nairobi na ukiwa hapa jijini. Yaani kuna mwelekeo wa mawazo na maisha ambao unafaa kukuaffect holistically. Uwe na mke, uwe na mme au usiwe na hao, uwe na watoto au usiwe na watoto. Kuna jambo moja limetushikanisha wote na linafaa kuonekana likitujuza katika pia na mavazi yetu, likitujuza katika pia na vikundi vyetu, hata likionekana na vile tutamtumikia Mungu kama siku hii ya ibada ambayo tumepatana hapa. Praise the Lord. Tutatambua imani yako na vile umetoa sadaka zako na fungu yako, maana kweli wengi hawana hiyo imani. Itajulikana ulivyo imani ukimngojea Bwana katika majaribu yale unayopitia. I was talking with some friends of mine. The Bible says, He leads me, He guides me in the path of righteousness. And even though I walk through the valley of the shadow of death. Yaani ni kusema eti kuwa paths of righteousness sometimes can take you through the shadow of the valley of death. But you will be known by your faith, how you will endure. Maana Daudi anasema, I shall not be afraid, because your staff and your rod, they comfort me. Praise the Lord. And so imani hii itaeleweka aje? Tunaambiwa verse 6, pasipo hii imani, ule mwelekeo, yale maono, your attitude to life, pasipo na imani hii haiwezekani kumpendeza Mungu. Thank you. Maana ajaye kwa Mungu, mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. You see, it is not just enough kusema Mungu yupo, by the way. Because the Bible says na kwamba Mungu huwapa thawabu wale humtafuta. Maana kusema Mungu yupo haitoshi mpaka kumtafuta kuandamane na neno lako kuwa Mungu yupo. Many people will say God is there, lakini ile hali ya kumtafuta haionekani. Are we together? Yes. Mimi nimezaliwa na baba mkali sana. Na vile tunavyofanya tabia zetu baba akiwepo na tabia zetu baba asipokuwepo ni tofauti sana. Completely different, aliaga. Kwa hivyo baba kama yuko, ukitupata tuna mzaha nyingi. Sisi hupenda kuimba kwetu, na sisi huwa na michezo mingi. Tunaongea sheng, tunaachilia shati, tunapiga binja kwa nyumba kuhusu ya muui bila kuogopa. Na tunakula tutakavyo. Tunainua miguu kwa meza, pia kwa viti, na tunaangalia TV. Lakini wacha fadhe akuje. Wacha fadhe akuje. Kila kitu inapinduka. Hata kama umeenda shamba, shati utatuck in. Are we together? Na kwa fadhe hakuna kuhusu ya muui. Ana wewe ni nani wewe? Kwa hii nyumba yangu ukiambiwa na nani? Maana anayekupiga binja ni nani? Ni mwenye nyumba, na wewe si mwenye nyumba. Baba yangu pekee ndio kula firiginji, ile gizzard inapikwa kwa nini? Kwa mahoteli.
Kuku akichinjwa, hiyo imewekewa baba pekee. Kama hayuko, tunaangukia. Pia tunagawana. Mutinda, Mbithi, Mbatha, Ani, Njemo, Wavina. Are we together? Lakini wacha fadhe akuje. Wacha fadhe akuje. Hiyo imetengewa nani? Hata yeye mwenyewe alisema gizzard ni ya baba. Na siku moja hakuwekewa. Akashangaa, mbona leo fadhe amegeuka? Wacha tuingie wakati wa kiboyo. Tulisomewa. Tii babako, heshimu babako, maana gizzard ni ya nani? Ni yake. Kuna vile tabia inaonyesha kuwa tunaelewa kuna mtu ameingia. Kuna watu wengi tabia yao Mungu kama hayupo na Mungu kama yupo ni ile ile. Na kwa njia moja ni nzuri, maana tunaelewa wherever I go, even though I don't see God, I believe he does exist. Are we together? Let me tell you, kuna vile your life must be transformed by the fact that you know God does exist. Maana ni Mungu ametupatia Biblia hii, na ni Mungu ametupatia sheria nyingi hizi, tena kwa ajili ya neema yake. Na zaidi ya neema na sheria hizi ametupatia ahadi za milele. Kwa hivyo kama kweli unaamini Mungu yuko, ile hali ya kumtafuta inafaa kudhihirisha kweli unajua yuko. Kama vile nimesema, itaonekana katika mavazi yako. Ukisema Mungu yupo, you don't have the freedom to say my clothes my choice. Shindwa ati my body my choice. Maana kama kweli unaamini Mungu wa Biblia yuko, unaamua my body is his body. My clothes are his choice, not my choice. Maana Mungu ameitwa Bwana wa maisha yako, na kazi ya Bwana ni kusema utakavyofanya katika mambo yake. Asifiwe Yesu Kristo. Hayo yote najua mnayaelewa, isipokuwa labda jambo moja. The Bible says Mungu huwapa thawabu. In English, the word is God is a rewarder. So today I like to teach you some Greek. That word, huwapa thawabu, is a Greek word that does not appear anywhere else in the Bible. Kwa kumtamkia, inatamkwa Mr. Podotes. It is one word that does not appear anywhere in the Bible isipokuwa Hebrews chapter 11 verse 6. God is the Mr. Podotes of those who seek him. Yaani Mungu ni Mr. Podotes wale humtafuta. Nikipata sasa tumalizie hapo. Neno hili Mr. Podotes lina maana gani? Ili kuelewa vizuri, natambua kuwa neno hilo linaitwa compound word. Compound word ni maneno ambayo yameunganishwa mengi kwa wakati mmoja. For example, leo kulikuwa na breakthrough. It is one word lakini two words brought together. Neno lingine kama repent. It is re na pent. Kama restore, re na store. Na maneno mengi kama hayo. Tutaendelea kuyakumbuka kuyasema nikiyakumbuka. So Mr. Podotes is actually three words put together. Ya kwanza ni from the word Mr., from that your place to Mr., you get the word misthos. Na misthos ni pale unasikia kuna mshahara. Neno nzuri kwa kizungu ni wage. In the Bible, wages ilikuwa kitu unalipwa every day. Kikamba tunasema ituku. So when the Bible says God is a giver of wages, inasema eti kuwa Mungu anatufuata, angalie kweli imani yetu tumechukulia serious to the extent ya kumfanyia kazi. In the book of Luke chapter 16 verse 17, anasema the worker deserves his wages. Kwa hivyo kwa Mungu sisi tuliomwamini ni sawa na kusema tunamfanyia kazi. We are working in your home, in your workplace, in your nzama. I don't know which nzama you go to. In your kundi, I don't know which kundi you go to. All of those places are opportunities of work, because neno hilo misthos ni kusema tutapokea our wages, tutapokea mshahara wetu. What is the word wage in Kiswahili? Isipokuwa mshahara. Kuna neno lingine isipokuwa mshahara kweli? Ile pesa unapokea baada ya siku moja.
Umefanya kazi mchana yote, unalipwa jioni. What is it called? Ukikumbuka niambie. Si ni sawa? We just call it itukus. Tell your neighbor itukus. Itukus ni ile unapokea baada ya kazi mzima ya siku nzima ya kazi. Are we together? Unapokea itukus. So Mungu atatupa itukus. Ya kwanza ndio hiyo. Ya pili ni hapo tumesema Mr. kuna apodotes. There are two words there. Kuna apodidomi, ndio tunapata apodotes, na kuna hiyo didomi ikiwa peke yake. Kwa hivyo apodidomi neno hutumika katika Biblia kuashiria kuregeshwa, to return. In English, to reimburse ama to recompense. Katika ile hali ya kufanya kazi, labda umeingia katika hasara. Kwa hivyo unaenda kwa boss, unasema boss, ulinituma nikafanya, lakini kulingana na ile budget nilikuwa nayo pesa zikaisha, nikalazimika nitumie pesa zangu, nitumie vitu vyangu, nitumie mambo ambayo ni yangu, na niyo haya yote. Unamwandikia, nikanunua, nikafanya, nikafanya, tafadhali bili ni hiyo, expense ni hiyo, reimburse me ama apodidomi. Are we together? Or apodidomi. A good example and a very nice story ni kitabu cha Matthew chapter 18. If you are with me, Matthew chapter 18, kuna habari ya kusameheana. Na kuna ndugu mmoja ambaye alipewa pesa na bwana wake, na katika hiyo hali ya kupewa pesa ukapata hawezi kulipa. Alipewa deni. Alipewa deni na bwana wake, lakini ukapata ile deni hawezi kulipa. Mathayo kifungu cha 18. Naambiwa verse 23, Matthew 18:23, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Verse 24, alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye ama anadaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, Bwana akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. So let's now begin putting apodidomi where it belongs. Tusome tena. Naye alipokosa cha apodidomi, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, apodidomi ile deni. Verse 26, basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, nami nitakuapodidomi yote pia. Verse 27, bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehea ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, apodidomi uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni mwake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakuapodidomi yote pia. Lakini hakutaka, akaenda kumtupa kifungoni hata atakapo apodidomi ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamwelezea bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana akamwita akamwambia, e mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa wale watesaji hata atakapodidomi ile deni. Kwa hivyo kusema didomi ni jambo ambalo la kuregesha. Si alipewa deni, inampasa arejeshe. Kwa hivyo ukienda ufanye kazi kwa ajili ya bosi yako na ipite gharama uliowekewa na ukalazimika kutumia vitu vyako, utakuwa na deni naye. Okay, sasa ukienda kwa ofisi utamwambia ulinituma Nairobi, nikaenda nikatumika, Lakini nikanunua bidhaa, pesa zikakwisha. Kubebesha bidhaa na transport yangu ikanigharimu mimi mwenyewe 9,000. Na maana ilikuwa kazi yako, hii ni deni, tafadhali nilipe. Please apodido me. What it means therefore ni kusema Mungu anakaza macho, angalie kwa yale yote tutakayofanya ambayo imepita gharama hata ile Mungu ametuwezesha, kama hivyo yawezekana. Whatever loss you go, whatever loss you incur, hasara yote utakayofanya, the word apodidomi inakuashiria hivi, you will be paid back. Whatever it is. Some people have lost their lives, watarejeshewa na uzima wa milele. Asifiwe Yesu Kristo. Watu wengine kwa ajili ya Yesu Kristo hata ndoa zao zimekwisha, watarejeshewa in the name of Jesus Christ. Wengi wameweka sifa chini, wakapokea aibu, wakapokea madharau. Let me tell you, God will restore. That is his promise. As long as the Bible says he is a rewarder of those who seek him, you will be reimbursed for every loss you have suffered. Wengine wamekaa miaka mingi wakigojea waone mke ama bwana. Kwa sababu ya Yesu Kristo wasitupe mbao. God will restore all that time you have wasted. Na si waste, ni kutumika kwake. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna wengine ambao hawajapata nafasi ya kuzaa, wenzao wanazaa, wakafikiriwa vibaya, wakaitwa waganga, wakaitwa wachawi, wakafa wengine katika familia, watoto wakaambiwa wewe ndio umeua maana wewe ni tasa. Let me tell you, ukakataa kwenda kwa mganga, ukashikilia imani yako, na katika kumwamini Mungu wakati utafika, Mungu will restore what you have lost. Hayo madharau atayapindua yote katika jina la Yesu, yawe kwako kama sifa. Praise the Lord. And that is his promise. He will reimburse you. So I have a question for you today. Umetumika aje kwa Mungu mpaka wewe mwenyewe ukagharimika? Umetumika aje kwa Mungu mpaka wewe mwenyewe zaidi ya neema ya Mungu ukagharimika? This is my promise from the Lord. Hapo ligharimikia, yeye atakuregeshea. So the problem is, umegharamikaje? Wengi kuna tabia ya kugharamikiwa na wengine. Na wasihi leo, hebu tafuta iwezekanavyo ugharamike wewe mwenyewe, upate la kulipwa na Mungu. I like pale Matthew chapter 16, chapter 6 anasema kama kuna jambo la kuomba, usiombe hadharani, enda uombe katika siri, na God aonaye kwa siri, he will apodidomi you in the presence of others. It will be done, wengine wataona. Ati unafunga, enda ufunge in siri, na Mungu aonaye kwa siri, he will apodidomi you in public. Ati ni kutoa, enda utoe kwa siri, na Mungu aonaye kwa siri, he will apodidomi you hadharani. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kuna harambee inakuja ya Pastor Musya. Na harambee hiyo ni ajabu sana, kwa sababu nilikokuwa nikifanya kazi watu wengi hawatambui huko nilikuwa nafukuzwa. Niko na mang'aa. Niko na mang'aa. Ilifika pale nilikuwa katika kamati ya executive, nikapata hawa majamaa wananienjoy. Kuna kitu hawafanyi vizuri. Na kulingana na maktaba yetu na kamati ya DCC, kuna jambo hili linafaa kufanywa, hili linafaa kufanywa, hili linafaa kufanywa. Na tazama vile wanafanya adhukumi watumishi wa Mungu, maktaba hii wamekataa kuitimiza. Hivyo nikawawakia moto. Kwa sababu ya kimbelembele yangu, tena nikawaandikia barua. Hili, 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 hili. Hata katiba pia imesema. We, ndugu. Nikaitwa kwa ofisi hiyo na tukabishana, nikasema leo Mutinda, leo utajitia nguvu, hutaogopa. Mara nyingi wewe uogopa vitu na unanyamazia zikwishe. Leo hebu jiweke jasiri ili uongee kulingana na mambo yote tuliyoandika katika vitabu vyetu. Na nikajitetea.
Ndugu wakatoa jasho, wakasema hatujaona mtu mtukutu kama wewe. Na mimi nimejikaza, tulisema hivi na ni lazima tufanye hivyo. Nyinyi mmeondoka kando ya vile tuliagana na DCC, mnajitembeza wenyewe bila kujumuisha DCC. Tulikosana, tukakosana. Nikitoka hapo nilikuwa nikitetemeka, maana sijawahi fanya hivyo tena. Nimezoea tu kulala maji yapite, lala tu maji yafanye nini. Siku hiyo nikasimama kama mti, nilikuwa nimesweat, nikatoa jasho kwa nyumba, nilifika nikitetemeka. I've never done that before. Na walipoona kweli amekaa hivyo, wakaanza kunitumia vitisho, wakaanza kunitumia vitisho, tutakufukuza, we will fire you, tutakutoa kwa kazi, hata huo reverend tutauondoa. Nikaona hapa kuna sasa mbona ningoje nipatiwe suspension kwa kusema mambo ya kweli? Na wakati hiyo, yani jambo la ajabu nikasikia huko Bomani kama vile hapa kumesomwa ati kuna nafasi, kuna opening. Kumbe ilikuwa Mkalala, sikuwa nikijua kuna opening. Mara ya kwanza nimefanya interview nikapita. Kitambo nimefanya interview karibu 20 times Nairobi. Sijui wapi, sijui kaandika mabarua, sijui wapi na sijawahi pata. Hii nilipata wakati huu wa kufukuzwa. Ikaingia straight. Nikasema kweli Mungu amefanya nini? Ameongea. Na nakumbuka wakati wa zamani nikisema Mungu ningependa uniondoe huku na unipeleke Nairobi. Nikamwambia Mungu usingoje niondolewe huku kama kuna vita. Kweli vita ilikuja. Nilipokuja huku hata sikukaa, nikapata kashamba pale kwa miujiza ya Mungu. Si amelipa? Si amelipa? Na si kwa pasta pekee, kwa kila mtu amtumainie. Mungu hulipa. Hata nilijaribu kuwa na harambee nikiwa kitambo kidogo, nilikuwa pale panaitwa Ng'eng'eta, watakuja hapa kwaya. Nikajaribu kununua shamba ili nijenge. Nusu pesa zikabebwa na mzee wa kanisa akazitumia kwa kazi yake. Kuendelea mbele kidogo akapatwa na ugonjwa, ukapata hezi lipa. Kumbe ni kama alikuwa anasema your blessings are in Mokalala. Sasa nifikirie kama wakati huo wa DCC singesimama kidete kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa ajili ya masilahi ya watumishi, kweli hapa ningekuwa nimefika na kweli baraka ningeiona. Gharama, gharamika, futwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema he will restore. Praise the Lord. Zabwa makofi hata upelekwe pale jela kwa ajili ya Yesu Kristo. Na sio lazima Yesu Kristo asemwe hadharani, lakini kwa sababu umesimamia ule ukweli, even in that way umemsimamia Yesu Kristo. Maana watauliza, mbona unajifanya Mkristo hivi? Endelea kazi ya Bwana. Kuwa mwalimu wa Sunday, wa nini, sijui wa youth, sijui wa nini, mpaka watu wote waseme huyu ni adui yetu, lakini umemsimamia Yesu Kristo pekee. Kataa kujiingiza kwa ofisi ya bosi yako, maana unajipa heshima kama mwanamke na ufutwe. Let me tell you, the Lord will reimburse you. Hata kama wewe ni askari na umetumwa sijui Lodwar, maana umekataa kupeana rushwa ama hongo ama kuchukua kwa barabara, hata upelekwe Marsabit, huko utapata baraka za Bwana. Praise the Lord. Kuna ndugu aliniambia yule boss ambaye alikuwa anafanya kazi chini yake, alikuwa anamwambia wewe utaenda hii barabara na jioni hapo nakuja na 20,000. Alikuwa mtu wa traffic. Elfu ngapi? Na ni Mkristo. Kapata anakataa. Boss, mimi nimekataa hii maneno inakataa. Unajifanya pastor hapa, wewe ni nani wewe? Nini nini nini? Marsabit. Mungu alifanya vile Mungu hufanya, akafanya Marsabit, mwishowe akarejeshwa Nairobi akiwa wa kiwango cha zaidi kuliko yule ambaye alimpeleka transfer. Let me tell you, God will repay. Praise the Lord. Mungu aliapodidomi Joseph. Si aliuzwa tena akafanywa mjakazi. Tena kwa sababu ya kuheshimu Mungu akapelekwa jela. But the Bible says akainuliwa akakuwa prime minister wa Egypt. Your day of apodidomy is coming. Praise the Lord. Tell your neighbor you will be apodidomied. So mwambie you will be apodidomied. Hallelujah. You will be apodidomied. Praise the Lord. Wakati umekwenda, poleni sana. Praise team, mjiandae. Finally, the last word is didomi.
Ambia mwenzako didomi. Mwambie didomi. Neno hilo didomi ni simple, linamaanisha kupewa. Si ni sawa? Nipatie pesa, I will didomi money, I will didomi tomorrow. Si ni sawa? The word just means to give. Na imetumika sana kumaanisha kupewa kipawa ama uweza. Na kipawa kizuri tulipewa kutoka kwa Mungu. One thing tulipewa ni the Holy Spirit. In many ways, even the word didomi inamaanisha kupewa commission. Kuna wale watu wanafanya kazi katika Naivas, wanaambiwa hizi bidhaa zetu za Rozizi za wapi, Unilever, ebu uza, ebu uza, na ukiuza vizuri utapatiwa nini? Commission. So, ebu think about that pregnant word, that wonderful word, Mr. Podotes. Kuna mshahara wa kupokea. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna kurejeshewa, utarejeshewa from the word apodidomi. Na kuna hiyo didomi, kuna kupewa kwa vipawa utapatiwa na Mungu. Kipawa labda cha title, kipawa labda cha sijui cha nini, but God says he will give it to you if you seek him. And that is faith. Hallelujah. Na utapewa mbinguni pekee, hata duniani, as we have seen. Una sababu zote za kumtumikia Mungu na kumtafuta kama kweli unaamini yupo. If you believe in God, you will seek him. And if you seek him, you will be Mr. Podotized. That is his promise to you. Hakuna mtu kama Jacob ama mimi na wale wengine wameajiriwa kila mwezi ambaye anaenda kazi bila matumaini kuwa atalipwa. Leo nawaambia kuna yule ametuajiri kama Wakristo ambaye analipa zaidi sana kuliko Kwetu Sacco. Analipa zaidi sana kuliko Chadila. Analipa zaidi sana kuliko Ndizizi of Mbomani. Asifiwe Yesu Kristo. Na ni huyu anatuambia tumtafute. Kwa ndoa yako mtafute. Kwa boma yako mtafute. Kwa kazi ulikoajiriwa mtafute. Katika familia yako, katika kijiji hiki, katika wewe na jirani yako, katika mahusiano yako na watu wote, mtafute, maana hapata kosekana mshahara hapo, hapata kosekana hasara utakayolipwa, na hapata kosekana karama utapewa, sababu Mungu anakupenda. Kumtafuta Mungu kuna thawabu kubwa. Praise the Lord. Hebu tufike hapo, tusimame katika jina la Yesu Kristo.
There is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood. There is
Kuwa Ukristo wetu ni kama kazi, na ni kazi inafanyika 24/7, na itakuwa na mshahara wake duniani hii na mbinguni. Na katika kila hasara tumepata katika kazi hii ya 24/7, eti Bwana kuna kurejeshewa. Inuliwa na tukuzwa, ewe Bwana wa mbinguni. Na kwa haya yote, ili tutimize kazi zetu vizuri, kuna kupokea, kuna kukabidhiwa karama, kuna kukabidhiwa uweza, na utatupa to facilitate our work as Christians wherever we are. That is your promise, that is your word today. Washukuru sana Bwana wa mbinguni. Na wale wanavyoamini hivyo kweli Bwana, wakathibitishe kwa matendo yao kuanzia leo na kwenda mbele. Tukuzwa Bwana wa mabwana, tukuzwa Mungu wa miungu. May our faith be evident in the life we live today. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Sema.